Yeye mwenzetu alitusa imani ya watu wanaogombana, nikwambie kabisa, hata mnapoandika ni Mahene na Mwakipesile.
Mnisamehe, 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 mnisamehe. Halo, mnisamehe. Nataka ile kesi ifutwe. Nasema ile kesi.
Amina. Ila mambo yameharibika. Bwana mdogo tumemwaga baba yule kwenye uwanja wa nini kule. Tumekuja tumemlaza kanisani siku hiyo, kesho yake ndio azikwe. Kitu kilichotendeka pale ni kiajabu. Niliachwa mimi na Mwakisha. Watu wa kanda wote tumesika, tumemaliza, wakaondoka. Nikamwambia Mwakisha, umeona? Hata watu wengi walishangaa. Basi tumerudi. Mwenzetu nikamwagiza aitishe mkutano, katibu mkuu Mwakipesile kaitisha mkutano na Mfuko akaitisha mkutano pia kawepo. Nikasema kule Mwanza tulichokipata ni aibu kubwa sana. Kolola ameliwa kama mtoto, kama mtu sio kiongozi. Viongozi wote wa kanda kweli mmetoka saa hiyo hiyo, hata mkumfikisha mama nyumbani kwake. Haya yakaisha. Tumekaa kidogo, Mfuko anasema kanisa haliwezi kuenda bila kiongozi. Sasa huyu baba huyu ambaye alikuwa makamu wake, yeye ndio atakuwa askofu wetu mkuu. Yaani mimi sasa. Haya, oh, sawa. Anainuka mtu mmoja, sitaki kutaja jina lake, akasema hawezi kufanya peke yake, lazima tumteulie mwingine. Nikasema mimi sikuitisha uchaguzi huko. Wachungaji wako wapi? Uchaguzi wa kumchagua mtu mnachagua watu 10? Ah, hiyo siwezi. Mnaposema hawezi, ni wakanda wanafanya kazi gani? Ndio nitafanya nao kazi. Ikapita bwana. Mwisho sikanta kelele kelele, sijui huu hajui Kiingereza huyu, sijui tufanyeje, ikanoga hiyo. Wanataka kuitisha mkutano katikati ya miaka, Mfuko akakataa. Mimi nikaongoza EAGT miaka miwili bila kelele. Vikao vyangu kama za hizi namaliza, watu wanatawanyika wanaenda kwao. Sasa tulipochaguliwa, tulipoitisha uchaguzi mkuu, mimi nikawaambia jamani, mimi sitaki kelele kwa sababu mimi ni mzee, sasa Mungu amenipa vijana. Ngoja tuchague vijana ndio washike hiyo kazi. Mimi hapana. Sio kwamba nilifukuzwa. Mpaka juzi juzi hapa walikuwa na uchaguzi wao peke yao, hata mimi nilichaguliwa. Wa kwangu hawakwenda, lakini walinichagua kule. Watu 700 walinichagua. Kwa hiyo mimi nina kibali, lakini wao hawajui. Unaona? Tumeenda wana mdogo. Tuko kikao cha mwisho, wanasema wale vijana wanakatalia nini hati. Nikawauliza kuna mtu amekaa nao? Wanasema a, wale ambayo walikuwa wanamwamini ni Kolola peke yake. Sio. Nikasema hapana, mimi nasema hakuna Gamalieli hapa. Kajibu mmoja wao, sitaji jina lake la nini. Anasema wewe hujui tu wale wana. Nikasema wewe mbona mimi nasema hivi? Baadaye nikanyamaza. Mwisho akaja mchungaji Mwakanyamale hapo marehemu na Mwasiru, wakanikuta nimekaa hapa. Wanasema hatujalala. Hamjalala? Mwakanyamale anasema sikulala. Kwa nini? Kweli wale watoto wanataka kukaa na mtu. Sasa tukutume wewe mwenyewe. Nikasema sina nauli mimi. Nani atanipa nauli? Akasema katibu wako yupo. Kweli sikwenda. Mungu alinisaidia. Nikainua simu yangu hii, nikasema Kaulu na mwenzako mko hapo ofisini? Nikasema nawaomba kesho, ilikuwa Ijumaa, kesho leo hii mkakate tiketi ya Jumamosi kwenda na kurudi, mnikute hapa nyumbani na maneno na nyie. Wale watoto walikuja kwa moyo mweupe, Wakaja hapa, nikawaambia Kolola ile hati haikuwa yake, hata mimi ya kanisa lote, msikatalie, sio yenu. Wakaniambia hapana, tulikuwa tunakatalia kwa sababu huyu alikuja anasema nipe, huyu anakuja, huyu hatukujua mwenye hati ni nani. Sasa kwa kumekuja wewe, mbona ungesema leo tungekuletea hapa? Nasema haitakuwa mzuri. Nikasema Mwakipesile, Mwakisyala, Mfuko na huyu sasa ni makamu wa Mwakipesile anaitwa nani? Wawa. Tarehe 3 tuonane pale makao makuu. Kuna nini? Kasema mtaonaga hapo hapo. Katibu anasema mimi naenda kuhubiri, akasema basi Wawa wa pili wako nitakuwa naye hapo. Wewe wananidharau tu, nimewafanya mambo mazuri. Nilipofika pale Mwakisyala, tunaenda kufanya nini? Utaonaga huko huko. Tumefika pale, Mfuko yuko hapo. Kumbe Mfuko kule waliko mtu ameenda, kesi itakuwa tarehe 7. Nikasema nilichojia hapa hatukai, tunarudi Mbeya sasa hivi. Nimekata tiketi ya kwenda na kurudi mzee. Nimekuja mnione hati nayo hapa. Nawapa hati yangu sasa nimeipata. Hati. Nikasema Mfuko alisema hati. Nikasema mbona yule Akashangaa yule maneno. Nikamwambia Kautu, nipe hati yangu. Akasema hii hapa. Wenye ubishi wote mwanangu, hakuna mtu aliyesema pale. Nikasema sasa hati hii ilikuwa tumpe mzee Mfuko ndio mwenye nayo. Akasema mimi ni mzee, akamate Ngoi, kijana wetu ambaye amebandikwa Masalo. Ndio tukampa pale. Nikasema sasa bwana, tukumaliza kelele hizi Mwakipesile, waite wakanda wote tuonane Dodoma kule kwako. Mara moja warudi. Wengine walitukana kule, anatusumbua huyu, sio anataka kutufanya nini, tulikuwa huko na hey. Na mimi Mungu alinipa hekima yangu. Tulipofika Dodoma wengine wamekasirika, nikasema neno la Mungu linasema na Waswahili wa mji wanasema nenda usikatae wito, kataa maneno. Sasa mimi nimewaita kweli, mlikuwa hapa, nina maneno mazuri juu yenu. Wengine hapa mtafurahi wenyewe. Nikasema jamani, yale tulikuwa tunalaumiana Juda mkule, nimemaliza mwenzenu. Yapi? Nani? Hati. Nimepata. Mtu wa Mwanza alilia kama mtu anakufa leo. Umepata hati kweli mzee? Nimepata tena bila ugomvi. Na huyu aliyenipa huyu hapa. Wewe ngoi lete hati yangu niwaonyeshe hapo. Watu walishangaa. Leo mwanangu nadharauliwa wakati nimewekea misingi mizuri. Ile hati wasingepata. Wale vijana nao waliagiza wakili wao kutoka Uingereza. Ilikuwa ngumu kweli, nikawapa. Unaona? Nimewapa basi. Sasa uchaguzi umeisha. Nimewapa hati yao, ndio tunaitisha uchaguzi. Uchague wewe uchaguzi, akapita Mwakipesile. Sasa nani anamsumbua? Inamsumbua hiki. Kwa hiyo sasa ndio nimekuita hivi. Wamekuita mwandishi wako. Ndivyo ilivyo. Mimi sina ugomvi na mtu. Juzi nilikuwa hapa Tunduma, wameanza uongo wao sasa, unawaona? Wanasema eti anakuja kuchukua makanisa yetu. Nataka kuchukua makanisa yenu. Mimi nimewaambia wakati namaliza pale nilisema neno hili, nasema na kwako wewe kwamba nimewapa kanisa hili. Sasa nikiona matatizo nalirudia kulichukua kanisa langu, na watakaonipenda warudi huku niliko, watakaotaka waende huko huko. Na kwenye naenda kuchukua nini? Mimi sitaki ugomvi. Mimi sio serikali. Serikali yangu imeniambia maneno mazuri kweli, ndio nimeshika. Walisema mwanzoni pale kwamba Mahene nenda na watu wako, Mwakipesile na watu wako, tutakuja kusimamia wenyewe uchaguzi. Sijaona wamesimamia, ndio maana nimenyamaza mimi. Naona hichi serikali, nenda Mahene na watu wako. Mimi hapa mwanangu, sikiliza, nimesimamia tu, mwenye kazi ni Mahene huyu hapa, hajafa. Mtu mmoja nilimwambia hivi hivi, jamani, fanyeni haraka, Mahene anakufa huyu, mtapata nani akifa Mahene? Watu hawalisikii, wanasema huyu ana akili. Sina akili kweli, naona. Lakini nimerudi kwenye kanisa langu, nirudishieni. Wao wameshindwa, wao wanipe tu. Mimi sitaenda kwamba nimefika hapa Dodoma na hapa nina kichaa. Hata asipotaka mtu kunirudishia ndugu yangu, mimi sitaki kugombana na mtu. Mimi nasema baba yao nimerudi, kama wanataka waje.
Mzee, tumekuwa tukiona kwenye mitandao ya kijamii sana kama vile EAGT zipo kama vile nne, kama EAGT Arisi, EAGT International, wafuasi wa Mzee Scrolla, EAGT Original. Sasa nikasema kwamba nikufate mzee wetu, hivi EAGT ipo ngapi?
EAGT ni moja wewe. AT ile aliyelianzisha Kulola, aliyeniachia mimi hapa. Tena wazee nimebaki mimi, shauri yenu msipomaliza ofisi. Na mimi nikiondoka kama Kulola mtakatana na mapanga. EAGT ya siku mbili iko te, hii wameianza wenyewe. Ni EAGT Mwanjelwa aliipea hapo jina hilo. Likatawanya nchi nzima. Mpaka Bukoba mpaka wapi? EAGT aliyoianzisha Kulola ndio nimeisimamia. Na mimi nawaambia wakate kichwa changu labda, lakini nikiwepo hapa EAGT bado ipo. Na nitairudisha mikononi mwa Mungu kabisa. Sio kwamba naogopa kufa mimi, hapana. Aniue mtu atapitia wapi? Nimesimama katika haki. Hayo maneno acha. Hata yale makao makuu yale, hata wale watoto wanasema tungejua tungekukatana wewe, tungeona wanavyoweza. Lakini kwa sababu tulijua wewe ndio Kulola amekuachia kanisa. Na ndio maana sasa nimerudi mwana. Tena sio kwa vita, sio kwa kupigana, na wakusanya wanaonisikiliza namwambia nimeirudia kazi yangu.
Na
Na ngoja mahakama yenu siko kule imalize, ndio nitaisha mkutano mkubwa achaguliwe askofu mkuu wa kuliendesha kanisa hili. Mimi ni mshauri kwamba usifanye hivi. Mimi nimeseka mwanangu. Kana wanavyotukana wanasema ana uchu wa uongozi. Nataka kutengeneza kanisa langu. Na tutaitisha mkutano na pande na wao. Sasa wao unaona serikali isema tutasimama, sio nao serikali imefanyaje? Bado sijapata jibu vizuri. Maana mimi nilikuwepo pale walipotuita Kikuja, walipokuja kutufuruga wale walisema nenda mkawafuruge. Ilikuwa Mwakipesile atoe sababu zake. Alafu sikiliza, yule aliyesimamia wakati ule nimwambia maneno haya. Na yale timu alisema usipotengeneza vizuri tutasimamisha kazi. Sasa baadaye Mahene yuko Shinyanga, wakasema Mahene tunaomba urudi. Yule mtu ni Magisa. Mahene akarudi, akatangulia kufika ofisini kwa huyo nani waziri wa mambo ya ndani. Na ndio mwenzake akaingia. Waliuliza maswali wakiwa wawili, kitu alichokosea yule nani yule, niwaambia ukiona bwana Mbishana uniite niwepo. Ni nani anayekataa maongozi? Sijui naye walimfanyaje. Amefika pale Mahene anasema ndio, mimi Mahene nimesamehe, hata kesi yangu nilishinda Mwanza, niliambia nipewe hela yangu nisijapewa mpaka hivi leo, lakini mimi niko tayari tusameheane. Wanauliza wapi, nasema mimi natunza imani yangu. Sasa nyinyi waandishi wa habari na nyinyi mnatuandika vibaya namna gani? Yeye mwenzetu anatuza imani ya watu wanaogombana. Nikwambie kabisa, hata mnapoandika ni Mahene na Mwakipesile, sio sisi wachungaji. Ule mpira wa Yanga na Simba, lakini wote ni Watanzania.
Lakini wewe ndio mzee ambaye Moses Kulola alikutahadharisha kabla ya hii kutokea kwamba bana upatakuwa na mgogoro. Sasa kama wewe ndio mzee uliobakia ambao sisi wajukuu make nyewe mtaenda kwa Mungu, tutabakia, mnatuachia katika kanisa katika misingi ipi?
Sikiliza, usisumbuke na kusema nimejaribu, anasema sina elimu, hawawezi kunisikia. Sio kwamba naogopa, nimeandika na barua yangu, hata nakala nimepeleka serikali muda mrefu, alijibu sitaki kusikiliza mambo ya kipumbavu kama huyo, hata wala elimu hajui lolote. Sasa nifanyeje? Acha mkatane mapanga wenyewe. Mimi mwanangu nimesimama hapa wazi nasema njooni kwa kama Yesu alivyosema mwana wa Mungu. Anasema wote walio na mizigo waje kwangu. Hakuwaenda kuwabeba, walikuwa wanaenda wenyewe. Na mimi nimetangaza nchi nzima, kanisa la Mwanjelwa sio hilo, ila nimeirudia EAGT yangu, watoto wangu wote mlie nje ya nchi na waomba mrudi kanisani. Magufuli alisemaje? Rudi kwetu kumenoga. Sasa nakwambia na wewe mwandishi, warudi kwangu kumenoga. Nina wachungaji wenye nguvu kama hao. Kama wanataka vita ya hela, mimi sina hela, mimi nina Yesu. Hela sina kabisa, wala sitahonga mtu, wala sitampa mtu chochote, wala mimi sitaitwa TAKUKURU. Sitaitwa niite TAKUKURU, nimefanya nini? Ninaishi kwa imani aliyoniachia mwenzangu. Nimejaribu kuandika barua, haiwezekani. Watu wengine walizuia wachungaji wasikanyage nyumbani kwangu, na kweli muda mrefu sina mchungaji. Mungu amenipa mtu mmoja ambaye sitaki jina lake sasa kumtaja.
Ndio Mungu akasema wewe rudi kwa baba yako. Kwa hiyo nini? Wao wanajua, wana elimu, elimu iwasaidie. Unaona sasa wameanza kutishana wao. Wanaandika vigazeti, kuna watu wanaomuinda mkubwa tena ni wa wale jirani zake. Sasa jirani zake ni nani? Sisi hatuko jirani naye, alishatutupa siku nyingi. Kwa hiyo mwanangu, Mungu akubariki, ngoja niwasikilize na wengine.
Na kama wewe ni mwanzishi wa EAGT, ni wito upi ambao unautoa kwa wana EAGT pamoja na wajukuu zako na watoto?
Wananchi, nasema nipo baba yenu, njoo. Mwana mwanzilishi wa EAGT Mwanjelwa, nipo, njoni wote wajukuu zangu, hata mlionitukana, hata mliyesema mchawi, na waita wote. Kama mna masikio, neno la Mungu linasema hivi, aliye na sikio na asikie Roho wa Mungu anavyoiambia makanisa yake. Mungu ameanza kunitumia na waita bila woga, waje wache ujinga walionao wa kusema eti mimi sina elimu. Elimu ya nini? Biblia inasema elimu ya dunia ni upumbavu kwa Mungu. Kama wangekuwa na elimu wangemaliza. Mahene yuko pale, muwaambie waende kwa Mahene. Yule mtu akifa, EAGT sijui mtakapofanya naye. Okay.
Wajumbe, hii ni barua iliyoandikwa kutoka kwa Mchungaji Daktari John Stephen Mahene, Kanisa la EAGT Bugando, sanduku la posta 831 Mwanza. Barua hii iliandikwa tarehe 28 Disemba 2021. Barua hii aliandikiwa Askofu Mkuu Kanisa la EAGT, sanduku la posta 4027 Dodoma. Yahusu kukabidhi kanisa la EAGT Bugando kwa Askofu Mkuu wa kanisa la EAGT Daktari Brown Mwakipesile. Tafadhali rejea somo nililolitaja hapo juu. Mimi Daktari John Stephen Mahene, mchungaji wa kanisa la EAGT Bugando lililopo jijini Mwanza, kwa hiari yangu mwenyewe nimeamua leo tarehe 28 Disemba 2021 kukabidhi kanisa ninalolichunga la EAGT Bugando kwa Askofu Mkuu wa kanisa la Evangelistic Assemblies of God Tanzania Daktari Brown Mwakipesile. Nimefikia maamuzi haya baada ya kutafakari juu ya maisha yangu ya kiroho na mwili wa Kristo. Nimeona vema niombe msamaha kwa jambo lolote lililosababisha maumivu kwa kanisa na uongozi mzima wa EAGT. Kwa maelezo haya hapo juu, ninaomba nipokelewe Mchungaji Daktari John Stephen Mahene na kanisa ninalolichunga lipokelewe, nami naahidi kwamba kuanzia tarehe 28 mwezi wa 12 2021 nitatumika chini yako Askofu Mkuu wa EAGT Daktari Brown Mwakipesile. Nashukuru kwa kupokea ombi langu na tutakuwa pamoja kwa ajili ya kujenga mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wako katika shamba la Bwana Mchungaji Daktari John Stephen Mahene ameweka sahihi yake na ameweka na dole gumba lake. Nakala ya barua hii akapewa Msajili wa Jumuiya za Kijamii, Wizara ya Mambo ya Ndani, sanduku la posta 29 16 4883 Dodoma. Lakini nakala akapewa mkuu wa mkoa, sanduku la posta 119 Mwanza. Nakala akapewa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, sanduku la posta 120 Mwanza. Na nakala akapewa kamanda wa polisi wilaya ya Nyamagana, sanduku la posta 120 Mwanza. Na nakala ya mwisho akapewa askofu wa kanda ya Ziwa Mashariki, kanisa la EAGT, sanduku la posta 39 Mwanza. Hii ndiyo barua mwenyekiti aliyokuandikia wewe. Asante.
Amen. Asante sana. Sasa kwa kuwa watu wangependa kumwona, si ndio? Tungeomba ainuke Mahene, ajatamke, azungumze alicho nacho, mlete hapa mbele, hata na kiti chake sawa. Mwacha msaidie kushoka, msaidie.
Nani ngewapisha hapa, mtafute sehemu za kukaa. Kaka, kaka, eh? Eh, video wewe acha video nitachukua mimi.
Haleluya.
Haina shida, video nachukua wewe.
Sasa sikieni, mimi nimerudi. Jambo la pili nasema hivi, mnisamehe, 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 mnisamehe. Halo, mnisamehe. Nataka ile kesi ifutwe. Nasema ile kesi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mmemsikia ndugu yetu. Je, mnasemaje? Wanaosema asamehewe, naona wote. Anayesema asisamehewe, sisi kama nilivyosema, ndugu zenu mkae, ndugu zangu, sisi tuliposikia moyo huu na Mungu kukutana na ndugu yetu namna hii, hatukuwa na neno lolote, tuliyasahau yote, tuliyasahau. Kwa kuwa mmesamehe, sahau hii yote. Tumshukuru Mungu ambaye amesema na ndugu yetu na neema ya Mungu ikamfikia akaitika.
Sikia historia yake alipokutana na Mungu utashangaa tu. Ndipo utagundua kwamba Mungu amesikia maombi na kilio chenu. Mliomba na Mungu ametenda. Ni hilo tu ndilo tufanya tukusanyike hapa. Mchungaji Mahene, ndugu zako wamesema wamekusamehe. Umesikia sauti zao pale, wamesema wamekusamehe, wamekusamehe. Lakini pia mmoja wapo aliambatana naye ni mchungaji naye, nafikiri ni vizuri tukimpa nafasi hapa naye aseme ya kwake. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Mchungaji Christopher Rafael Kushoka, niko Mwanza, kanisa langu liko Nyegezi pale. Mchungaji John Mahene yeye ni baba, nimeoa mtoto wake, na Mchungaji John Mahene yuko nyumbani kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nini yuko nyumbani kwangu? Ni kwa ajili ya kumuuguza tu. Yesu asifiwe. Na kwa nini ameamua kurudi kwa hiari yake yeye mwenyewe, si kwa kushawishiwa na Mungu ni shahidi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati anatunga vitabu vyake na hata maaskofu wangu wa kanda kina George Gecha, Lameck Nkumba, wakati wanakuja nyumbani kumwangalia alikuwa anaonyesha vile vitabu, na kitabu cha mwisho alikuwa anakitengeneza na kitunga ni kitabu cha Ufunuo. Usiku mmoja amelala, akaota ndoto. Usiku ule akaniita mimi na mke wangu, akasema kwa nini nimeota ndoto hii? Tukawa na shauku kujua ni ndoto gani. Akasema hivi, nimeota niko kwenye mti mkubwa sana, ule mti una tawi, mimi nimelishikilia hivi lile tawi, nataka kudondoka chini. Ghafla nikamuona mtu. Yule mtu nilipomwangalia sana nikamfananisha na Askofu Mkuu Brown Mwakipesile, anataka kunidaka namna hii, yuko tayari kunidaka. Mimi nikamwambia, baba, kwa nini unahangaika? Hii njozi ni Mungu kakuonyesha, labda urudi. Akasema sawa, na mimi nilikuwa nataka hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii si kwa kushawishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa hiari yake yeye mwenyewe. Yesu asifiwe. Kwa hiari yake yeye mwenyewe. Na sisi tukaona kwa sababu ni mtu mzima, ameamua jambo hili la busara. Na mimi na mke wangu tukaungana tukasema basi anza sasa kurudi. Akasema niko tayari. Sasa tunafanyaje, hatua zipi ili tumfikie baba askofu mkuu Mwakipesile? Tukasema kuna George Gecha, kuna Lameck Nkumba, viongozi hao Mwakipesile. Tukaanza sasa process, hatua za kuwatafuta. Bahati nzuri George Gecha, Lameck Nkumba wakatupokea. Tukaanza kikao tukiwa mimi, George Gecha na viongozi wake. George Gecha akasema sasa mimi niko tayari hata leo kumpigia askofu mkuu Mwakipesile, alafu atupe hatua nini cha kufanya. Bahati nzuri Askofu George Gecha akawasiliana na baba askofu mkuu. Baba askofu mkuu akamwambia kwamba basi hebu sasa, kwa sababu uko Mwanza, hebu chukua sasa hatua zinazotakiwa, nenda kamwone wewe mwenyewe John Mahene. Akafunga safari na viongozi wenzie, wakaja wakamwona, wakamsikiliza kwa matamshi yake yeye mwenyewe.
Kwamba jamani, mimi nimeamua kurudi kwa hiari yangu mwenyewe, sio kwa kushawishiwa. Kwa hiyo naomba mnipokee, mnisamehe, nimeamua kurudi. Taarifa hizi akafikishiwa Baba Askofu Mkuu Brown Mwakipesile. Baba Askofu Mkuu Brown Mwakipesile akasema hapana, na mimi kwa kujiridhisha nataka nije nimsikilize ili nitakapokutana na viongozi walio chini yangu basi nijue nini cha kufanya, niwaeleze yaliyotoka kwa John Mahene. Kweli Baba Askofu Mkuu kwa upendo mkubwa, mimi nilishangaa nilipomweleza mke wangu, naye alishangaa sana, akasema ni kweli kasafiri kuja tu kumsikiliza. Bwana asifiwe sana. Kweli tukampokea, akaja akakutana na John Mahene kumsikiliza, akamsikiliza. John Mahene akasema mimi nimeamua kurudi kwa hiari yangu mwenyewe, naomba tu mnisamehe, mnipokee. Kwa kinywa chake namtamkia Baba Askofu Mkuu. Bwana asifiwe sana. Basi siku hiyo nafikiri Baba Askofu Mkuu akawa amesafiri kurudi Dodoma. Kwa hiyo hii ni kwa hiari yake yeye mwenyewe, na kisa cha kurudi ndio hicho, baada ya Mungu kumwonyesha, tazama, usiporudi huku unaangamia. Ghafla akamuona Baba Askofu Mkuu Brown Mwakipesile yuko chini, anataka kumdaka ili asije akaangamia huko chini. Yesu asifiwe sana. Amen. Basi naomba nisiwe na mengi, ni hayo tu. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Yesu asifiwe sana. Mimi mwenyewe pia nilikuwa naomba radhi mbele zenu viongozi wangu, na mimi pia naomba mnipokee. Kama baba yangu amerudi, mimi kwa nini nisirudi? Yesu asifiwe sana. Lakini la pili pia naomba mnisamehe kwa yote yaliyotokea niliyoyafanya na mimi pia pale UDOM. Niweke wazi. Yesu asifiwe sana. Naomba radhi, naomba mnisamehe, lakini pia na mimi naomba mnipokee, na mimi nimerudi kama mwanampotevu alivyorudi. Yesu asifiwe sana. Na swala hili la kurudi Mchungaji John Mahene, nimekuwa nikipigiwa simu na baadhi ya wachungaji, ni kweli baba yetu amerudi? Mimi nawaambia jamani, habari hizi ni za kweli, wala sio za kugushi. Kwa hiari yake mwenyewe amerudi. Na mchungaji mmoja yuko Mpanda akanipigia simu na yeye pia, mimi nikamwambia kweli amerudi, unanishaurije? Nikamwambia nachokushauri, mtafute askofu wa jimbo Mpanda wa upande wa baba yetu askofu mkuu Mwakipesile, nenda kajisalimishe kwake, mwambie nimerudi. Yesu asifiwe sana. Akaenda kweli, akapokelewa kwa machozi alivyoniambia. Watu wana upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio huyo tu, na wengine Moshi na sehemu zingine wakaniambia basi ngoja na mimi nitatafakari mpaka Arusha. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa tendo hili pia la mchungaji John Mahene kujisalimisha kurudi, linasababisha watu wengi kurudi pia, sio yeye tu. Nafikiri huu ni mpango wa Mungu. Sasa jamani, hizi ni siku za mwisho, Mungu anatengeneza kanisa lake. Yesu asifiwe sana. Na baba yetu askofu mkuu ni nanukuu akasema kwamba jamani, yeyote atakayeamua kurudi naomba tumpokee. Yesu asifiwe sana. Basi ni hayo tu. Mungu abariki sana.
Amen. Asante sana.
Amen.
Amen.
Na Bwana asifiwe. Kwanza kabla ya yote nachukua nafasi ya kwanza kumpa Mungu utukufu mkubwa sana.
Pendwa, yani hata maneno yameniishia, lakini niseme hivi, nimshukuru sana askofu mkuu na kamati yake kwa moyo wa ubaba. Mimi wamenifundisha, kwa sababu kila mmoja nilipoongea naye bila kumwambia nimeongea na mwingine, wote walisema huyo tunampokea wote. Na hata huko nyuma niliwahi kumwambia mzee, huyu ni babangu, Mchungaji Mahene ni babangu kabisa, amenichunga mimi, nimekuwa mzee wa kanisa, pia nikawa kiongozi wa jimbo, yeye akiwa askofu wa kanda, pia nikawa katibu wa kanda, yeye ni askofu wa kanda. Kwa hiyo huyu kafungisha ndoa yangu. Hili jambo lilikuwa gumu sana kwa maisha yangu. Nakumbuka hata siku amechukua maamuzi haya, nilipomwendea ofisini nikamwambia, mimi nimechukua maamuzi ya kusimama na uongozi, na kama unafikiri nitakuumiza, mimi niko tayari kuacha, ila askofu mkuu apate mtu sahihi wa kusimamia kazi ya Mungu. Aliniambia, simamia kazi ya Mungu, usiache. Sasa nilipoona juzi tarehe 28 hizo siku hizo aliponiambia anakuja tena, nikasema kumbe ndio maana alisema nisi.
Bwana asifiwe sana. Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Japhet Mkinga ambaye ni makamu askofu wa jimbo la Temeke. Ukweli, taarifa hizi tulipozipata, mioyo yetu imejaa furaha na shukrani nyingi mbele ya Mungu na mbele ya viongozi wetu, kwa sababu ni jambo la baraka. Yule ni baba yetu, sisi wengine watoto ni baba yetu. Kwa hiyo swala la tendo hili limetutia ujasiri, limetutia uthabiti na kujisikia tuko sehemu sahihi. Kwa hiyo niseme hivi, kwanza tunakushukuru Askofu Mkuu na kamati yako kwa moyo wa ujasiri, na huo ujasiri ndio uliofanya hata baba yetu aweze kurudi. Haleluya! Tunashukuru kwa kuisimamia kweli ambayo imedhihirika, lakini pia nikushukuru baba yetu Mahene kuisimamia kweli ya ndani ya moyo wako na kuitamka mbele yetu kwamba nimeamua kutubu na leo narudi. Baba, karibu. Mioyo yetu imefurahi, tunaibariki Mungu kwa sababu ya ushujaa ulioonyesha mbele ya Mungu na mbele ya sisi tulio watoto wako. Mungu akubariki, akupe maisha marefu na ugonjwa huu usiwepo tena, kwa jina la Yesu uwe mzima. Asante Baba Mungu. Tunakushukuru Mungu sana. Mioyo imejaa furaha, maana ni kama nisingesema nisingepumua. Sasa tuna ujasiri katika Kristo Yesu. Watumishi wa Mungu mbarikiwe.
La EAGT Tanzania. Lakini pia nimeokoka na mpenda Yesu. Lakini pia ni mzee wa kanisa la EAGT Gilgali Kinyerezi, Dar es Salaam. Na mimi baba askofu na kamati yako kuu na maaskofu wote wa kanda na wajumbe wote wa baraza la waangalizi, nimeona kwamba nisiposema furaha yangu haitakuwa timilifu. Na kwa muktadha huo nasimama mbele za Mungu na mbele yenu kumshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya tukio hili ambalo Bwana amelifanya katikati yetu mwanzoni mwa mwaka huu wa 2022. Baba Askofu pamoja na kamati yako na wajumbe wote, mimi niseme nilipotwisha mzigo huu na Mungu, nilikuwa na maswali mengi ya kujiuliza, nikaona kwamba imekuwaje mimi mtoto mdogo nitwishwe mzigo mkubwa namna hii. Lakini nilikumbuka kitabu cha Yeremia sura ya 32 mstari wa 26 mpaka 27 unaosema, tazama mimi ni baba wote wenye mwili, hakuna jambo lolote lisiloliweza. Na nikakumbuka tena kwamba tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa hiyo siku zote binadamu niliona kwamba mimi siwezi jambo lolote, lakini maadamu Mungu yupo, niliamua kumtegemea Mungu katika jambo hili, kwa sababu wakati mwingine nilihojiana na Baba Askofu uso kwa uso, hata pia wajumbe wengine kuwepo, akaniuliza maswali magumu, lakini na mimi nikapewa roho, Mungu akanivalisha roho ya ujasiri kumuuliza mambo magumu ya swala hili. Bwana asifiwe sana. Na hasa kuhusiana na swala la msamaha. Lakini alichonijibu akaniambia, Kanyambo, mimi nakwambia sina neno lolote na mtu huyu, isipokuwa mtu huyu ana neno na Mungu wake, na mimi nimewekwa mwangalizi wa kanisa kusimamia utakatifu wa kanisa kwa watu wa Mungu. Na alivyoniambia hivyo, nikajua sasa, nikaupata moyo wa Baba. Amen. Lakini pia nilikuwa nikifanya mazungumzo makubwa na mshauri wa kanisa hili kabla hajawa mshauri wa kanisa hili. Na alipoingia kwenye nafasi hii, bado niliendelea kumpigia simu kuhusiana na swala la usuluhishi wa jambo hili. Lakini ilifika mahali ni kama ile njia kuanzia wapi kwenda wapi ikawa ni ngumu. Wakati mwingine nilikutana na watu wengine kule mahakamani, mwingine alikuwa ametoka Sumbawanga kule, bado nikamuuliza habari za usuluhishi wa jambo hili, lakini bado ilionekana kama njia haipatikani. Kwa hiyo nilipopata taarifa hizi juzi kwamba mzee wetu ambaye tulikutana naye mara ya kwanza kule Geita kwenye michakato ya jambo hili kwamba anarudi, nilimshukuru sana Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo na mimi nasema naungana na Baba Askofu na kamati yake na baraza la waangalizi kumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo kubwa ambalo amelifanya. Lakini pia Baba Askofu na wengine waliniandikia barua wakasema tunataka kufanya usuluhishi na kamati kuu. Nikaongea na katibu mkuu, ikaonekana kwamba kuna protocol bado zimekosewa, na nikamuita wakili wao nikamweleza, hebu watu hawa waongoze katika njia ipasayo, waweze kufuata taratibu za katiba, waweze kurudi salama. Hiyo hili ambalo limetokea ni wito wangu sasa kama wakili wa kanisa kwamba tusimame kwa pamoja na tuifanye kazi ya Mungu kusonga mbele, na wale wengine ambao bado wana maswali yameisha, tunabaki na jambo moja la kushikamana pamoja, kuungana pamoja, kuifanya kazi ya Bwana kwa ajili ya